Kama watu wataungana kwa ajili ya kukushusha, wataungana watu wawili, watatu, wanne, watano kwa ajili ya kukushusha, kukusengenya, kukunenea mabaya, kukuongelea ovyo, wanataka kukuona umekwama kwenye maisha yako. Kama utaona watu wameungana kwenye maisha yao kwa ajili ya kukudondosha kwenye maisha yako, unatakiwa ujue kwamba wewe ni mkubwa kuliko vile unavyofikiria. Yaani kama watu wameungana wawili, watatu, wanne, watano kwa ajili ya kukuattack wewe, kukuongelea mabaya, kukushusha, kukufanya watu wengine wakuchukie. Kama watu wameteam up, yani watu wanaungana hata kama ni wawili au ni watatu, wanne, watano, wanaungana kwa ajili ya kukushusha, wanaungana kwa ajili ya kukuchafua, kukusemea mabaya, kuonekana haufai, basi jua wewe ni mkubwa kuliko wao. Wewe ni mkubwa zaidi ya unavyofikiria. Kama utaona watu wanakutengenezea mazingira ya wewe watu wengine kukuchukia, bro, una kitu ndani yako. Wewe ni mkubwa zaidi ya unavyofikiria. Sijui unanielewa? Wewe ni mkubwa zaidi ya unavyofikiria. Usiruhusu hawa takataka, hawa maskini mbwa takataka wakufanye ujione haufai. Una uwezo, una uwezo wa kuwa tajiri, una uwezo wa kuwa mtu mkubwa, una uwezo wa kuwa vile unavyotaka. Lakini usiporuhusu maneno ya watu ya kuvuruge. Watu wanaamua kutengeneza au kukutengenezea maneno ili wewe uchanganyikiwe, upanic, ureact. Kwa hiyo mtu akikuchokoza wewe ukireact, it means kwamba umekubaliana na kile ambacho anazungumza au anasema kuhusu wewe. Ukiruhusu leo ukikwama, na ukumbuke kitu kimoja, kama utakwama kwenye maisha yako, it means umeamua kukwama mwenyewe. Kama utakubali kudharauliwa au kuangushwa, yani kama mimi ameniangusha fulani, kama ulikubali ya kuangusha, it means wewe ndio mwenye matatizo, sio yule aliyekuangusha. Au sio mwanangu? Kumbuka wewe ndiye ambaye una funguo ya maisha yako. Ni sawa na leo umechukua funguo ukafungua mlango ukaingia ndani ya nyumba ukajifungia kwa ndani ukafunga na komeo, alafu funguo uko nayo ndani ukataka mtu wa nje ndo aje kukufungulia. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ufunguo wa maisha yako unao wewe mwenyewe. Ni either uungane na sisi tufanikiwe pamoja, au uendelee kutuchukia, uendelee kuishi na umaskini, mbwa maskini, takataka wewe. Sisi tunaishi maisha yetu alafu tunavimba, alafu huna cha kutuambia kwa sababu wewe huna, sisi tunacho. Takataka wewe, kata video. Ah, ngoja usikate kwanza. Usikate kwanza. Nyinyi kwenye Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu huwa mnadhani tunatania, si ndio? Hii ni mizigo ambayo naipeleka sasa hivi kuiagiza. Kuna mizigo inapanda ndege hapa. Kuna mizigo inapanda ndege, kuna mizigo inapanda basi. Ah. Sisi tunaamini sana katika mafanikio kuliko kuamini katika majungu, uzushi, umbea. Yaani sisi tunaamini katika mafanikio sana kuliko kuamini katika umbea au uzushi wenu. Hii mizigo yote unayoiona, hizi zote ni kodi ambazo tuko nazo ndani ya Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu. Watu walio kwenye grupu la Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu wanajua huu ni unyama gani na wanatumiwa. Hizi ndo faida ambazo utazipata ukiwa kwenye grupu ya Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu. Cha kwanza, utapata uwezo wa kuzungumza na mimi direct kwenye simu. Cha pili, utapata uwezo wa wewe kuamua mambo yako sahihi, usikosee kwa sababu una watu wako nyuma yako. Cha tatu, tarehe 28 mwezi huu wa pili tunakutana wote kwa pamoja, Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, mimi nikiwa kama leader, kiongozi wao. Tunakaa meeting kuelekezana ni namna gani tunaweza kusaidiana, mimi nitawezaje kufanya nao biashara. Kitu cha nne, wewe ambaye utakuwa huko hapo hujajiunga bado na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, hautaweza kushirikiana na mimi kwenye biashara yoyote mpaka uwe ndani ya Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, ndipo tuna uwezo wa kushirikiana kwenye mambo kadha wa kadha. Una shida yoyote na mimi, unataka nikushauri kuhusiana na financial freedom, kuhusiana na biashara yako, au kuna kitu kinakusumbua, ubongo wako umelala, unataka kuamshwa, ni mpaka uwe ndani ya Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu. Kwa hiyo siku njema.